Zanzibar sasa hivi nenda maeneo mbalimbali ambayo yametayarishwa rasmi kwa mambo hayo hatari. Ayuha nabiyu, wanakuuliza maswahaba wako, ewe mtume wa Allah, anil khamri, kuhusiana na khamri. Khamri nini maana khamri? Wa yakullu ma ghatta al-aqla wa adhhaba, kila ambacho kimeifunika akili nikaiondosha akili, hiyo ni khamru. Pombe aina zote ni pombe, ni khamru, haifai, zote hazifai. Zanzibar sasa hivi inakuwa sasa ni dimbwi la pombe, walevi hatari. Nenda maeneo mbalimbali ambayo yametayarishwa rasmi kwa mambo hayo hatari, hatari sana Waislamu. Kivizazi kinateketea, jamii inateketea. Sasa hivi ukienda kule kaangalia vijana wenye rika ndogo ndio unaona wanaathirika zaidi na ulevi. Nenda baadhi ya fukwe ndani ya Zanzibar hatari, pombe imechukua nafasi kubwa zaidi. Kizazi kinapotea, kizazi kinateketea. Nani wa kuulizwa? Ni mimi na wewe. Kwa yasalunaka an hukmi shurbiha wa bai'iha wa shiraiha, wanakuuliza nini hukumu ya kunywa hiyo pombe, kuiuza na kuinunua. Wayasalunaka an hukmi alqimari, pia wanakuuliza juu ya hukumu ya kamari. Wa huma yukhadhu anil mali an tariqi almunafasat, ni kile kinachochukuliwa katika mali kwa njia ya kushindana. Atifia iwadh, ndani yake kuna badala. Min at-tarfaini, katika sehemu mbili. Almustarikaini fil munafasa, wale walioshirikiana katika yale mashindano wanaweka dau dau, anayeshinda anachukua ile dau lote. Hii ndio khimari. Wanakuuliza pia kuhusiana na kamari kama hii vipi? Wayasalunaka an hukmi alqimari, wanakuuliza pia kuhusiana na hukumu ya kamari. Wa huwa ma yukhadh min almali an tariqi almunafasat, na nini kamari? Ni ile mali inayochukuliwa kwa njia ya kushindana. Alati fiha iwadha, ni mashindano hayo kuna badala, kuna kitu badala ambacho mtu anachukua. Weka ishi kitu hivi sana, yeye anachukua. Ani tarfaini almustarkaini fil munafasati, kutoka katika pande mbili ambazo zinashindana, zinashirikiana katika mashindano. Kwa kuna watu wanashiriki katika mashindano huku na huku, kwa hivyo inawekwa dau, anayeshinda ndo anayechukua. Hii ni kamari. Sasa nini hukumu yake hii? Ulevi, kamari, nini hukumu yake? Qul mujiban iyahum, sema wakiwajibu wao, fihi ma madarun wa mafasidun diniya wa dunyawiya, ndani yake kuna madhara na mafsadi na ufisadi mkubwa kidini na kidunia. Fihima madarun wa mafasidun, ndani ya ulevi na ndani ya kamari kuna madhara makubwa na kuna mafasidi nyingi, kuna ufisadi mkubwa, uharibifu mkubwa sana, dini ya wakidini, wa duniawi na kidunia, kathira na mwingi sana, madhara makubwa na ufisadi mkubwa sana. Min dhahabi alaqli, ikiwemo akili ya mtu kuondoka, walmali, na mali kupotea, waluqufi la dawati walbaghdha, na watu kuingia katika chuki na uadui mkubwa. Wa fihima manafin qalila, ndani yake kuna maslahi kidogo yapo, kalmakasibu almalia, kama vile watu kupata pato la kimali, kupo kuna maslahi yanapatikana. Wa dararuhuma walithmu, madhara yake vitu hivyo na dhambi, alhasil bihima wa dararuhuma, madhara yake, walithmu alhasil bihima, na dhambi inayopatikana kupitia vitu vilivyo, akbaru min naf'ihima, basi ni kubwa zaidi kuliko manufaa. Yani madhara yake na madhambi yanayopatikana ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Wama kana darruhu akthar min naf'i, chochote kile ambacho madhara yake ni makubwa kuliko manufaa yake, fa innal aqila ajtanibuhu, mwenye akili lazima ajiepushe. Chochote kile ambacho kina madhara makubwa kuliko manufaa, mwenye akili basi hukimbia, anakimbia kweli kweli kama ukoma, abaki hapo mwenye akili. Wa hadha albayanu min Allahi fi tamhidu litahrimi alkhamri, na huu bainifu na ufafanuzi wa Allah tabaraka wa taala, ndani yake kuna matayarisho na maandalio ya kwenda kuharamisha pombe. Pombe haifai. Hapa ilikuwa bado haijaharamisha pombe, lakini ni njia ya kwenda kwenye kuiharamisha pombe. Wasaluka ashabuka ayuha nabiyu an qadri ma yunfiqunahu min amwalihim ala wajhi tatawwi wa tabarru'i, wanakuuliza maswahaba wako mjumbe wa Allah kiwango ambacho wao wakitoe katika mali zao, ala wajhi tatawwi, katika njia ya kutii kwa Mola, kujikurubisha kwa Mungu katika utiifu na kujitolea. Qul mujiban iyahum, sema kwa wajibu wao, anfiku min amwalikum alladhi yazidu an hajatikum, toweni katika mali zenu kile ambacho kinazidi kwenye haja yenu. Waqad kana hadha awwalul amri, hili jambo lilikuwa mwanzo kabisa. Mwanzo ilikuwa ni hivi, unatoa kilichozidi tu basi. Waqad kana hadha awwal al-amr, ilikuwa mwanzo kabisa ndio hivyo. Thumma shara Allahu ba'da dhalika az-zaka alwajiba, kisha baadaye sasa ikafaradhishwa zaka ya wajibu sasa, fi amwalin makhsusa, katika mali maalum, sio kila mali, wa ansibatun muayyana, na ifikie na kiwango maalum. Baadaye ikafaradhishwa hivyo, lakini mwanzo ilikuwa toa tu kilichokuzidi katika haja yako. Wa bimithli hadha albayan, na kwa mfano wa ubainifu ufafanuzi kama huu, alladhi la labsa fi, ambao hauna utata ndani yake, yubayinu Allahu lakum ahkama ash-shar'i, anakubainisheni Allah hukumu za sheria ambazo ameziteremsha, la'allakum tatafakkaruna, ili nyinyi mpate kuzingatia, mtie akilini, mnyooke na mfuate njia sawa. Huyo ndio Allah tabaraka wa taala. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za hizi aya, aljahlu biawaqibi al-umuri kad yaj'alu al-mar'a yakrahu ma yanfa'uhu wa yuhibbu ma yadhurruhu, kuto kujua mwisho wa mambo. Hali hii inaweza ikamfanya mtu achukie yenye manufaa na yeye na apende yenye madhara na yeye. Kwa hivyo wala almar'i an yas'al Allah alhidayah lirashadi, kwa hivyo ni wajibu kwa kiumbe mwanadamu amwombe Allah ampe hidaya na uongofu, ampe Allah hidaya na ampe uongofu, wapi sahihi, kipi kinafaa, amwombe Allah.